Mnamo tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2022, watu wawili waliojiita wanachama wa klabu ya Yanga walifungua kesi katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Watu hao ni Bwana Juma Ali ambaye alikuwa ndio mlalamikaji namba 1 na mtu wa pili alikuwa anaitwa Bwana Geoffrey Mwaipopo kama mlalamikaji namba 2. Watu hawa wawili walifungua kesi dhidi ya baraza la wadhamini la klabu ya Yanga kama mlalamikiwa namba 1, dhidi ya Mama Fatma Abedi Amani Karume kama mlalamikiwa namba 2, dhidi ya Bwana Abedi Mohamed Abedi kama mlalamikiwa namba 3 na dhidi ya Mr. mzee wetu Jabir Katundu kama mlalamikiwa namba 4. Kwenye kesi hiyo walikuwa wameandika mambo mengi sana, lakini kuweza kusummarize kwa ajili ya kikao hiki, kuna msingi wa madai yao tumeweza kuyacategorize katika mambo makubwa matatu. Cha kwanza, madai yao ya msingi mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu walikuwa wakidai kwamba hawalitambui baraza la wadhamini la klabu ya Yanga, wakidai baraza hilo limeingia kwenye uongozi kwa mujibu wa katiba ya mwaka 2020 na 10, katiba ambayo wao wanadai haijasajiliwa kwa msajili wa RITA. Lalamiko lao kubwa la msingi ilikuwa ni ambayo ni la pili, kwamba kutokana sasa kutoitambua hii katiba ya mwaka 2010, wanadai wanachama wote si halali, hivyo viongozi wote na wanachama wao wote ambao waliingia kwa mujibu wa katiba hii ya mwaka 2010 ni batili. Kwa maana hiyo walikuwa wanaimaanisha kwamba rais wa klabu ya Young Africans Sports Club kwa maana Engineer Hersi Said, makamu wake Bwana Arafat Haji na kamati nzima ya kamati ya utendaji pamoja na viongozi wote ambao wameajiriwa kwa kigezo cha wanachama, wanachama wao ni batili, hivyo hawafai kuiongoza klabu. Kwa hiyo walikuwa wakiomba mahakama ituondoe viongozi wote. Na lalamiko la tatu au kitu ambacho walikuwa wanakitaka cha tatu, walitaka kazi zote ambazo zimefanywa na viongozi hawa waliopo madarakani zitambuliwe kama kazi batili, na hivyo waletewe ripoti ya mapato na matumizi ya klabu kwa kipindi hicho chote, wakabidhiwe na klabu kwao. Kwa hao watu wawili, Bwana Juma Ali na Geoffrey Mwaipopo. Sasa basi, hiyo kesi ilivyoitwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, kesi ilianza kusikilizwa mbele ya Mheshimiwa Mazengo, huyu ni hakimu mwandamizi wa mahakama ya Kisutu. Kwenye hatua ya usikilizaji wa hiyo kesi, Bwana Abedi Mohamed Abedi ambaye alikuwa ni mlalamikiwa namba 3, yeye aliwasilisha ushahidi au utetezi ambao ulisainiwa na club kama mlalamikiwa namba 1, ulisainiwa na Mama Fatuma Karume kama mlalamikiwa namba 2, na ulisainiwa na Mzee Jabir Katundu kama mlalamikiwa namba 3, akidai kwamba hawa wote wamemteua kuwawakilisha kwenye mwenendo wa kesi hiyo. Hivyo basi, baada ya hiyo kesi kusikilizwa, shahidi au kesi ilisikilizwa kwa ushahidi wa upande mmoja, kwa maana kwamba utetezi kwa niaba ya walalamikiwa wote ulifanywa na huyu Bwana Juma Abeid, huku wakati akiwa mbele ya mahakama alikuwa akikubali kila kitu ambacho hawa watu wawili wamekuwa wakikiomba, kwa maana kwamba yeye anawakilisha wale walalamikiwa wote watatu. Hivyo basi kupelekea hukumu ya tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2023 kuwapa ushindi, kwa sababu hukumu ile haikuwa inapingwa. Kila walichokuwa wakiomba walikuwa wakikubaliwa na huyu Bwana Abeid Juma ambaye alisema anawakilisha wote viongozi wa club, Mama Fatuma Karume na Mzee Jabir Katundu.